Okay, well, leo ni Friday, leo ni tarehe 6 mwezi wa 12 na ni Friday ya kwanza ya mwezi. Kwa hiyo leo tulikuwa na NFP report. Kwa hiyo ningependa nitoe overview ya trade tulioingia leo. Of course nilituma kwenye group yetu ya Signals and Market Analysis. Kwa hiyo ningependa nitoe just an overview kwa nini tuliingia kwenye trade na how it's performing so far. Okay, kwa hiyo tukiangalia this chart, kwanza nitaondoa hizi signs ili zisiweze kutuchanganya. Okay, well, kwa hiyo this is our chart. Okay. Na kabla ya news kuwa released, of course niliangalia kwenye 1 hour time frame kwa maana ya kujua zile swing highs na swing lows ziko wapi. Okay, kwa tukiangalia kwa hapa juu tulikuwa na swing high, okay, ambayo imetokea huko ilikuwa ni kama relative equal highs. Okay, kwa hiyo kwenye hiyo swing high juu kulikuwa na buy side liquidity pool. Okay. Sasa utaweza kuona kwamba news ilivyokuwa released, tukiangalia hapa kwenye 15 minute time frame, news ilivyokuwa released, hii candlestick kubwa hii, okay, ikaenda kutoa ile buy side liquidity pool ambayo ilikuwa juu ya mstari, okay, ambao upo kwenye 1.06095, okay, ambako tulikuwa na buy side liquidity pool. Okay, kwa hiyo soko likapanda very aggressively, tukaenda kutoa ile buy side liquidity pool, lakini tukiangalia kwenye 5 minute time frame tutakuja kugundua baada ya soko kutoa ile buy side liquidity pool, soko lika displace kuja chini. Unaweza kuona these two huge candlestick, na soko lilivyo displace likaja kuacha hii fair value gap. Of course ni ndogo, lakini iliachwa haipo filled hiyo fair value gap. Baadaye soko likaendelea ku displace chini, na kitu kimoja tu, kwa kawaida hizi NFP na FOMC report huwa ni two sided event. Okay, kwa unaweza kuona na ilikuwa two sided kwamba ilianza kwa kumove kwenda juu, okay, alafu ikaanza kushuka. Okay, up to end of the day ninapokuwa na record video right now, okay, soko linaendelea kuporomoka kuja chini. Kwa hiyo it is a two-sided event. It's not always kwamba ni always two-sided event, lakini most of the time NFP na FOMC reports huwa ni two-sided event. Kwa hiyo unaweza kuona kuna hii fair value gap ikaja kutengenezwa ikaachwa wazi. Okay, kwa hiyo the moment hiyo fair value gap iliachwa wazi, tayari nishajua kuna possibility ya soko kuendelea ku move kuja chini. Kwa baadaye soko lilikuja ku retrace kwenye fair value gap, tunaweza kuona kuna this wick, okay, ilikuja mpaka kwenye fair value gap na unaweza kuona haiku trade above half, okay, ya hii fair value gap. Okay. Kuna mstari wenye tulikuwa tunaonyesha halfway ya fair value gap high na fair value gap low. Okay, unaweza kuona this wick haikufika kwenye half. Sasa hii inakuwa inakuonyesha kwamba the market is very very bearish, okay, and there is a possibility that the market will keep pushing kuja chini. Okay, kwa mimi niliingilia hapa tunapoona this line na nilisell hapo. Kwa nini? Kwa sababu huku tuna kitu kinaitwa breaker. Okay, hizi candlestick zote hizi zote ambazo ni bearish candlestick kabla ya push to the upside, hizo zote tunaziterm kama bearish breaker. Okay, kwa hiyo kwa sababu soko lilisha displace then ilivyorudi kwenye breaker nika sell na stop loss niliplace huku juu nikiamini kwamba soko halitakiwi kufill hii fair value gap. Okay. Okay, kwa hiyo after selling soko liliporomoka na some partials nilichukulia hapa tunapoona this line hii arrow ya blue, okay, took some partials. Baadaye soko likaja kupanda lika retrace likarudi kwenye new day opening gap. Okay, tulikuwa na opening gap ambayo tutakuja kuiona kwenye 1 hour. Okay, 1 hour tukirudi huko tutaona kuna this opening gap. Hii opening gap ilikuwa ni ya siku ya Alhamisi. I mean it was a Friday and na soko lilifunguliwa on Monday. Okay. Kwa hiyo in fact this is a tunaita ni new week opening gap. Okay, kwa hiyo this is not a new day, new week opening gap high na tuna new week opening gap low kwa sababu ni gap iliyotengenezwa wakati wiki mpya inafunguliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki ya tarehe 29 Novemba tukiangalia hapa chini kwenye tarehe, na hii candlestick ni ya Jumapili tarehe 1 Disemba saa 11. Okay, wakati masoko yanafunguliwa. Kwa hiyo ni new week opening gap high na new week opening gap low. Okay, kwa hiyo soko baadaye lilirudi kufanya retracement. Okay, kwenye hiyo new week opening gap. Okay, ilirudi kufanya retracement alafu baadaye ikaanza kuporomoka. Sasa kwa kawaida tukiwa na hizi new week opening gap na most of the time tukiwa na hii new week opening gap, kwa kawaida soko huwa lina tend kuchezea maeneo hayo hayo. Okay, kwa hiyo ukija kuangalia throughout the whole week, okay, soko limekuwa likigravitate, okay, around hii new week opening gap. Okay, kwa hiyo most of the time huwa ina act kama magnet, okay, kwa maana ya kupull price kuelekea hiyo eneo always. Kwa hiyo currently tupo kwenye trade. Okay, na hiyo trade ipo kwenye faida ya dola 867. Of course stop loss nimeshaileta break even. Ngoja tuone how will it play out. Stop loss ipo kwenye break even. Tuone kama it might keep pushing down as we go into Mondays. I'll be holding this trade throughout this weekend. Kwa hiyo I'll be seeing ita perform vipi on Monday.